Tuko na GB64 hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni taarifa ya ripoti ambayo ameipeleka kocha Steve Barker kwa viongozi wa Simba ya wachezaji ama maeneo ya wachezaji ambayo anahitaji waweze kusajiliwa, lakini kuna mwamba pia tutakuja kumzungumza ambaye kocha imetajwa anamuhitaji. GB, mambo?
E bwana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Ah, mimi niko vizuri kabisa, afya tele.
Afya ya kutosha.
Afya ya kutosha.
Simba pamekuwa na utulivu kidogo kwenye ili masuala ya usajili. Hadi hivi sasa tunaona upande wa pili tu wanatamba na usajili, lakini Simba bado palikuwa ni kimya. Lakini rasmi taarifa imetoka kuhusiana na kocha Steve Barker kupeleka ripoti ya maeneo ambayo anahitaji kusajiliwa. Eneo la kwanza ni golikipa, lakini pia kiungo mchezeshaji anamtaka pale awepo, lakini pia beki wakati anahitajika pale, lakini mshambuliaji mmoja pia anahitajika na kocha. Ripoti hii unaizungumzaje GB?
Ah, ripoti kwa mwalimu the way Simba alivyoikuta yuko sahihi. Sababu ameikuta Simba ina matatizo tayari. Sidhani kama angekuja mwanzo wa msimu angeitoa ripoti hii. Lakini kwa sasa Simba alivyoikuta lazima ahitaji hao aina nini ya wachezaji. Umeelewa bwana? Kwa hiyo huwezi ukapinga ripoti ya mwalimu kwa sababu yeye ndo alioiona timu na ndio maana aliomba wachezaji wote akaenda nao katika mashindano ya Mapinduzi. Bahati nzuri amekuja amekuta Simba inaenda kwenye mashindano ya nini ya Mapinduzi. Ameiangalia Simba inavyocheza na bahati nzuri ilipata mechi za kawaida na ikapata mechi ngumu na Azam. Kwa hiyo Azam ni kipimo sahihi cha kuangalia timu inaendaje. Katika ripoti yake ukiangalia kwa mujibu wa Hans Rafaeli alikuwa anahitaji left back. Sawa, na hili swala mimi nilishaliongelea. Mligo bado atoshi ndani ya Simba. Simba ni timu kubwa. Sawa, mimi nilitolea mfano Simba inatembea kama ngadu. Yaani Simba inatembea kama ngadu. Yaani upande wa kulia inaenda sana juu, lakini upande wa kushoto unakuwa ni mzito. Kwa nini huyu bado hajapata experience ya kwenda kufanya nini, kufanya mashambulizi? Mzuri katika kukaba, lakini kwenda kushambulia bado huwezi ukafananisha na Simba wakati na ina Hussein Tshabalala, Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu Tshabalala na Kapombe wote walikuwa wanaisababisha ile timu inakuwa ina uwezo wa kushambulia muda wote. Kwa hiyo timu ilikuwa inaenda katika uwiano sahihi, lakini sasa hivi Kapombe yuko juu anashambulia, Mligo bado anakuwa hajafanya nini? Hajakwenda. Kwa hiyo kuhitaji left back ni yeye, lakini mwalimu vile vile nadhani hajamsoma vizuri huyu Kamara. Sawa, Kamara ni left back mzuri sana, Nabi Kamara. Yaani ni namba 3 bora sana. Hata mimi wakati anakuja Simba, hata mwalimu Fadlu Davids wakati anamuhitaji huyu nani? Nabi Kamara alikuwa vile vile ni awe aje kufanya comeback ya nani? Ya Tshabalala. Si umeelewa? Sema mwalimu yeye kwa sababu tayari amemkuta Nabi Kamara anatumika katikati na yuko vizuri, basi kaamua muweke kati, lakini upande wa kushoto anahitaji nini? Anahitaji mtu. Kwa upande wa golikipa yupo sahihi, kwa sababu magolikipa wa Simba kama angewakuta wote wako vizuri asingehitaji golikipa. Lakini kwa sasa kwa sababu Kamara ana majeruhi, ukiangalia na Yakubu Suleiman naye ana manini? Ana majeruhi. Lakini kwa golikipa tuliokuwa naye Hussein Abeli hatoshi. Hata ukimwangalia sasa udakaji wake kiwango chake kama kimefanya nini, kimedrop kwa sababu ya kukaa sana nini bench. Hussein Abeli alikuwa golikipa mzuri. Ili apate momentum lazima ampate mtu sasa ambaye anaweza akafanya nini, akamsaidia nini, akamsaidia majukumu. Kwa hiyo ndio maana anahitaji golikipa. Ukienda kwenye masenta back yuko sahihi, mimi nilishawahi kulizungumza. Masenta back wa Simba tangu aumie Abdurazak Hamza, umeelewa, pale nyuma kuna nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo lazima apatikane beki mwingine kwa sababu Abdurazak Hamza atoshi, ni mzito. Yaani kuna baadhi ya vitu anavifanya vizuri, lakini ikishapigwa pasi ndefu ile aseme akimbie na mtu, karabu huwa hawezi. Labda mara nyingi amninginie mtu asababishe nini? Asababishe faulo aidha ndani ya box au nje ya nini? Nje ya box. Kwa hiyo ana uzito fulani. Akipata watu wanaomkimbiza kila wakati, lazima kutatokea nini? Kutatokea na tatizo. Kwa hiyo kuhitaji beki hapa nyuma yuko sahihi, na center back ambaye anayemhitaji, anamhitaji center back somebody anaitwa Bongani. Umeelewa bwana? Huyu jamaa hana tofauti na Enoki Inonga. Mimi mara ya kwanza nilijua kwa sababu Enoki Inonga hana timu, basi viongozi wa Simba watafanya jitihada za kumrudisha nani? Enoki Inonga, lakini kutokana na the way alivyoondoka, aliondoka na tetesi chafu kwamba alikuwa anaihujumu nini, anaihujumu timu, ambacho kitu mimi sina uhakika nacho. Lakini kwa Enoki Inonga angetufaa zaidi kwa sababu tayari kwanza anaijua Simba na anaijua ligi ya Tanzania na ana experience kubwa mashindano ya kimataifa. Ameshacheza mpaka nusu finali ya AFCON. Sio, umeelewa? Kwa hiyo angetusaidia sana. Hapo umri wake sio mkubwa vile vile Enoki Inonga. Lakini huyu Bongani style yake, kwa sababu anaitwa Bongani Simba.
Umeelewa bwana? Huyu jamaa ni Mkongo Brazzaville, alafu ana miaka 20 ngapi? 25. Staili yake ya uchezaji ana tofauti na Inonga. Ni mwepesi, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi na ana uwezo vile vile wa kufanya nini? Wa kuzuia, na ni mzuri vile vile katika aerial nini? Aerial ball. Kwa hiyo kama tutampata kutoka Asante Kotoko, na ni tegemeo lao sasa, kama sijui tutaweza kuvunja nini mkataba wake, kwa sababu ametokea kule kule Asante nini? Asante Kotoko. Kama tutaweza kuvunja mkataba tukimpata, basi tutakuwa tumepata mbadala mzuri ambaye atakuja kulifanya nini? Kuliziba pengo la nini? La namba 4 pale katikati.
Ataweka pacha nzuri na Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck yeye ana speed, ana akili, ana kila kitu. Yaani akimpata mtu ambaye ni mwepesi pale nyuma patakuwa pamefanya nini, pametulia. Lakini Rushine De Reuck unakuta anafanya kazi kubwa sana kutokana na aina ya watu wanaofanya nini, anaocheza nao. Kama angemkuta Che Malone Fondoh kipindi kile, sawa? Kama Che Malone Fondoh asingeuzwa, angekuwepo afu akakutana na Rushine De Reuck. Hii sasa ndio ingekuwa electrical fence. Ingerudi ile electrical fence yetu ya Enoki Inonga na nani? Na Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh. GB, tuendelee vizuri kwenye issue ya golikipa ambalo mnamhitaji kwa udi na uvumba, na umezungumza vizuri. Anatajwa golikipa Yona Amos, ambapo kwa taarifa ambayo nimeiona jioni hii ya leo pia Youngafricans wanamhitaji golikipa Yona Amos kama mbadala wa Khomeini Abubakar. Unaonaje hili? Simba mkiwa mnahitaji kitu, Youngafricans nao wanakihitaji. Sasa hivi unaambiwa Yanga wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya kumpata Yona Amos kuliko nyie Simba ambao toka awali mlikuwa mnamhitaji.
Yanga huwa mara nyingi kitu chochote wakikihitaji huwa wanakihusisha na Simba. Simba golikipa tunayemtaka ni golikipa wa Mtibwa. Ndio golikipa mpaka sasa hivi dili lishafikia 75%. Lakini kwa Yona Amos mimi sijaona tetesi yoyote kwamba inamtaka, ila siku mbili hizi kwa sababu wao wanamuhitaji basi ndio wanamhusisha na Simba. Lakini tayari mimi naona kabisa Yanga wanaenda kufanya uharibifu mwingine wa kwenda kumharibu Kopa, kwa sababu kipa, kwa sababu Abubakar Komeni, Msheli, wote wale washaitwa mpaka timu ya taifa, wote walikuwa wazuri wale watoto, isipokuwa hawapati nafasi kutokana na aina ya golikipa alokuwepo pale Diala. Diala anacheza mpaka mechi za FA, za shirikisho zile zote anafanya nini? Anacheza yeye. Kwa hiyo hii inapelekea hao wachezaji wanashindwa kupata nafasi katika nini? Katika kuipambania nini? Kupambania career zao. Kwa hiyo hata huyu kama watamchukua bado still pale wana Msheli, wana Bakari Komeni, watakuwa na huyo, wanaenda kuharibu nini kipaji chake. Kwa hiyo tunapoteza vipaji kutokana na hizi Simba na Yanga. Hata Simba tumemuua nani? Hossein Abel. Hossein Abel alikuwa golikipa mzuri sana. Lakini tumeenda tumefanya nini? Tumemuua. Huyu nani? Huyu golikipa wetu ambaye tulomtoa nani JKT. Sawa, yeye alipata bahati kwa sababu alivyokuja tu tayari nani akafanya nini? Yakubu Suleiman nani akaumia. Umeelewa bwana? Pimpini Kamara akaumia. Alivyoumia ndo akapata nafasi akaanza kufanya nini? Kucheza. Simba na Yanga zinaua vipaji vya nini? Vya makipa. Makipa wengi wanapotea.
Kwa hiyo hamna shida na Yona Amos kama inavyotajwa.
Sisi mimi sijaona tetesi kwamba Simba anamhitaji. Simba tunamhitaji golikipa yule wa nani? Golikipa wa Mtibwa ndio golikipa ambaye Simba mpaka sasa hivi wana mazungumzo naye na mazungumzo yanaendelea vizuri.
GB, moja kati ya sajili ambazo zilitajwa kuwa ni sajili nzuri ama usajili ambao kwa kiasi kikubwa uliclick ni usajili wa Simba. Asilimia kubwa ulikuwa umetajwa kwamba ni usajili bora kwa aina ya wachezaji ambao uliwasajili. Mlitoa wachezaji hadi Mamelodi Sundowns, dirisha kubwa la usajili, lakini sasa hivi tena mnahusishwa hivyo kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji. Ni shida ya Simba inaenda kutatuliwa na haya maeneo tu na kuwafanya Simba mrejee kwenye mstari?
Simba shida sio wachezaji. Mimi nishazungumza. Simba tatizo sio benchi la ufundi. Shida ya Simba ni uongozi wetu. Yaani haina uongozi. Uongozi ukitulia timu ile ile, asifanyike usajili wa aina yoyote, timu ile ile. Si umeelewa? Timu ile itakaa vizuri. Si umeelewa? Shida ya Simba inaanzia kwenye uongozi. Na uongozi vile vile shida yake inaanzia chini huku kwenye matawi. Umeelewa? Yaani kama unataka uongozi wa Simba ukae vizuri, umeelewa? Uongozi ukae vizuri, basi ufafanuzi nani, utatuzi uanzie kwenye nini? Uanzie kwenye matawi. Shida inaanzia kwenye matawi. Kwenye matawi hakuna viongozi sahihi. Sawa, kwa sababu kwenye matawi ndio wanakuja kufanya chaguzi za kutoa viongozi wa nini wa wilaya. Viongozi wa wilaya nao hawako vizuri. Si umeelewa? Wilaya ndio wanatoa viongozi wa mkoa. Mkoa nao viongozi hawako vizuri. Ndio shida iliyopo. Kwa sababu unakuta kwenye mkoa kuna mtu ana miaka 20, yeye amehudumu tu, amekuwa kiongozi wa Simba miaka 20. Kwenye wilaya unakuta kuna viongozi wana miaka zaidi ya 15, 10, 20. Wao ni viongozi tu. Hata chaguzi unakuta sijui kama zinafanyika.
Umeelewa, za kuchagua hao viongozi.
Kuchagua viongozi wapya.
Lakini mimi nakwambia Simba kama wote tunaimba slogan moja, sawa eh? Tuanzie huku kwenye matawi, turekebishe, tuweke viongozi waliokuwa sahihi, viongozi ambao hawatumiwi na viongozi wa taifa wa juu. Tunakuja kwenye wilaya tufanye chaguzi, wawekwe viongozi ambao tayari wana vision mpya. Tunatoka tunaenda kwenye mkoa, tunaweka viongozi ambao wana vision mpya, viongozi ambao wako vizuri, hawatumiki na viongozi wa juu. Simba inanyoka,
Itasimama.
Simba inasimama. Lakini wewe hata upige kelele wale viongozi wa juu, viongozi wa juu washatumeza huku chini, kuanzia kwenye matawi, sawa eh? Kwa sababu mgawanyiko umeanzia mpaka huku kwenye matawi. Leo unapoenda kwenye tawi unakuta kuna umo ndani ya tawi kuna timu Mangungu, kuna timu Try Again, kuna timu Mo, kuna yani umo kwenye tawi moja la wanachama 50, 60 mpaka 100 unakuta kuna hayo makundi. Si umeelewa? Sasa unafikiri unaijengaje timu? Wewe unapongelea swala la kuutachi uongozi, mfano unamtachi mwenyekiti, tayari kuna watu wanakuchukia wewe
Kwa sababu ni timu yake.
kwa sababu ni timu yake. Ukimwongelea Try Again, kuna watu wa Try Again. Hata kwenye magrupu yetu haya ya Simba, ndani ya magrupu humo humo mule mule kuna timu, yaani wametugawa kila sehemu. Kwa hiyo ina maana viongozi wetu, mimi nilishatua vitu vinne ambavyo kiongozi bora anatakiwa awe navyo mpaka vitano. Kitu cha kwanza, forecast, maono, sio?
Maono, yes.
Kiongozi lazima uwe na maono. Timu yako iko wapi, imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi. Katika maono forecast ndio utapata nini? Utapata kitu kinachoitwa nini? Vision and mission. Si umeelewa? Kiongozi bora lazima uwe na kitu kinachoitwa good coordination. Si umeelewa? Yaani how can you coordinate the people?
Kuwaunganisha
Wanachama wako unawaunganishaje? Sasa Simba hii coordination haipo. Yaani Simba kinyume chake kuna kitu kinachoitwa nini? Distribution baada ya coordination. Si umeelewa? Tunawagawa. Yaani viongozi baada ya kuwa coordinate watu, kuwaunganisha, wanawagawa. Ndio maana leo unaona kuna timu Mangungu. Ukimsema Mangungu kuna watu watakujia juu. Na ukisema umsifie Mangungu kuna watu wengine wasiompenda Mangungu watakujia juu. Ukimsema Mo ana watu wake. Tatizo likiwa la Mo tayari kuna watu watakuja juu. Kwa hiyo Try Again kuna watu. Asano, yani watu wote, kila mtu ana nini? Ana watu wake.
anatoa
Ndio shida ya Simba ilivyo. Kwa hiyo hakuna, there is no what good coordination. Yani ile coordination ya kusema kwamba tunawajoin watu pamoja, hii haipo ndani ya Simba. Planning, there is no good planning. Si umeelewa? Hakuna good plan. Yani viongozi hawana plan. Mfano mashindano ya Mapinduzi tumekwenda, hakuna plan ya aina yoyote. Simba mimi ninavyoifahamu, uongozi ukiwa bora wanakuwa na good plan. Mashindano ya kimataifa kabla hajaanza, Simba washapanga tunamaliza na pointi ngapi. Hiyo ni Simba ninayojua mimi. Yaani anajua pointi 9 nyumbani, tunaenda kutafuta sare kwa fulani, washajua.
mahesabu kamili.
Mahesabu yashapigwa. Eh bwana, ikitokea hapa mkubwa huyu ametufunga nje ndani, na sisi tunaenda kulipiza kwa nani? Simba washajua. Na kwa mfano mechi ya Vipers na Simba, lile kundi lile, Simba kajua anaja Casablanca, alipotupiga tu hapa,
Tunaenda kufa na nani?
tunaenda kufa na nani? Watu washapiga plani zao, tunaenda kufa na nani? Na Vipers nje ndani, na tukafanikiwa. Umeona Simba ilivyo, si umeelewa?
Hiyo ndo Simba.
Kwa hiyo ilikuwa na good plan, watu wanapanga, wanapiga plani. Lakini angalia leo mpaka Mapinduzi tumeshindwa kuwa na plani nzuri ya kwenda kuelekea yale mashindano. Si umeelewa? Kingine, transparent and accountability. Viongozi wa Simba hawapo accountable wala hawana transparent. Si umeelewa? Nakupa mfano, kwenye mkutano mkuu viongozi wa Simba waliongea kabisa kwamba tarehe 5 tunaenda kutoa kadi, na klipu ipo, mwenyekiti wa wanachama kwa upande wetu wa wanachama, sawa eh?
Tanange tulikuwepo pia.
Mangungu ulikuwepo, alisemaje?
Tarehe 5
Iwe mchakato umekamilika au haujakamilika, lakini kadi za Simba zinaenda kutolewa. Kwa nini timu inaishi kimaskini wakati wenye Simba yetu tupo? Kwa nini wasitoe kadi? Leo tunakaa tunapiga kelele mpaka sasa hivi usajili hatuelewi, hakuna pesa au vipi, hatujatangaza mchezaji wa aina yoyote. Na mwalimu anahitaji wachezaji. Shida ni pesa. Hivi kama tungekuwa na wanachama 200,000 tu tungekuwa na shida ya nani ya kufanya usajili? Lakini hamna. Tarehe 5 ishapita, leo tarehe ngapi?
Tarehe 10
12, siku ya Mapinduzi leo. Si ndio? Siku ya Mapinduzi leo. Watu leo wametimiza miaka 62 ya Mapinduzi. Na mpaka tumeona rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Nani Mwinyi, Hussein Mwinyi ametoa pongezi kwa nini? Kwa wananchi wote. Na jana sisi tumeazimisha kuikaribisha tarehe 12 pale. Tumecheza mechi na kina Mlilo kanda maalum, tumecheza nao mechi pale uwanja wa KMC, mpaka Mlilo umemwona anacheza mpira. Ndio watu wajue thamani ya mpira ni nini. Mpaka viongozi wa nchi, mtu kama Mlilo unacheza naye mpira, unamkaba, unafanya nini, unamchezea alafu anaanguka. Ndio ujue thamani ya serikali kwenye mpira, lakini viongozi wanaochezea mpira. Na hili mimi nilimwambiaga hata mama. Mama nilimwambia usisubutu kuachia watu wote tukarudi kwenye siasa. Hebu huku kwenye mpira tuwekee vizuri. Si unaona kazi anayoifanya mama ni kelele zetu. Leo anashabikia mpira, anapenda mpira. Umeona timu ya taifa kaita, na sio mpira tu. Michezo yote ameita pale Ikulu. Tumeenda mpaka sisi Tanzania Influencer tulikuwepo. Umeelewa bwana? Lakini kwa sababu anasupport mpira. Umeelewa? Sasa hawa viongozi kwa nini wanauchezea mpira na wakati mpira sasa hivi ni ajira? Watu wamepata ajira kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo mama anatakiwa adili na watu vile vile. Asiishie kwenye kusupport tu. Hata hao wanaotaka kuharibu nini huu mpira wetu wanatakiwa adili nao. Simba na Yanga leo ndio vioo vya kutengeneza mpira wa Tanzania. Kwa nini anawaacha hawa watu wanaendelea kufanya nini kutuharibia mpira wetu? Na ndio sehemu ambayo sisi tunafanya recreation ya vichwa vyetu. Maisha magumu nikisikia Simba yangu imeshinda na refresh mind, maisha yanaendelea na kwa kawaida. Keivo anaona Yanga yake imepotea, maisha magumu, lakini akiangalia Yanga yake imeshinda tayari anajifariji, anajua maisha ni yale yale. Hawa viongozi anatakiwa mama asiwachekee hawa. Hawaite kama alivyotuita Ikulu pale kwenda kushangilia, na anapotokea matatizo awaite Ikulu hawa aongee nao. Hivi vilabu aviache. Mtu hawezi, anatakiwa ajiuzuru, akishindwa kujitathmini aachie hivi vilabu, kwa sababu ndo vilabu ambavyo vimeushika mpira wa Tanzania. Leo tunaenda kuandaa AFCON. Simba ipo vizuri, Yanga iko vizuri, unatengeneza timu ya aina gani? Hivi vilabu vyote vili vinatakiwa vifanye vizuri kimataifa. Tutengeneze watu wenye experience kubwa kuelekea msimu wa 2027 kwenye AFCON, tuwe na timu bora. Sasa Simba ndo hii. Kagoma leo Simba tushampoteza, lakini timu ya taifa ilikuwa regular starter. Kibu Dennis tushampoteza kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa Simba. Kibu sio mtu kukaa benchi kwenye AFCON, lakini kutokana na nini? Ujinga unaoendelea, timu haifanyi vizuri, Kibu naye anaonekana mbovu.
Anakaa benchi.
Si umeelewa? Lakini Simba na Yanga ndio timu ambazo zinatengeneza mpira wa nini? Wa Tanzania, na ligi yetu leo iko namba 4 kwa sababu hivi vilabu viwili. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa serikali. Sasa mimi ninachofurahi, Makonda ameshakuwa nani? Waziri wa michezo. Natumaini akiapishwa tu Makonda atadili nao hawa watu.
Shughulike na watu wa Simba.
Umeelewa? Atadili nao, sio Simba tu, hata timu yoyote. Yaani anatakiwa awe mkali kwenye ligi yetu. Hakuna watu kuuza matokeo, sio kufanya nini, vyote vitapotea. Makonda mimi namfahamu. Na hata viongozi wa Simba ndo watakuwa wa kwanza kudili nao. Haiwezekani sisi wanatugeuza kama masanamu fulani, kwa sababu maumivu hawayapati wao. Sisi ndio tunaofanya nini? Tunaumia. Leo ukiojiwa tawini, ukiongea, ukiwagusa tu tayari watapigwa simu viongozi wako wa tawini, aidha usiojiwe pale au utolewe hata wanachama wa tawi.
Unakuwa una uhuru.
Mara tayari unasikia huku mara Gisimba kakamatwa, mara Dr. Mo kakamatwa, mara sijui nani kakamatwa. Mimi nilitiwa ndani mwaka jana. Sasa sisi uongozi wetu ni polisi au uongozi wetu ni nyie? Taratibu za kimpira si zipo. Wewe ukikosolewa, kubali kukosolewa, ndio ufanye nini? Ujirekebishe, ndio tunatengeneza timu iliyokuwa na misingi bora. Umeelewa? Lakini nawaambia wana Simba, uchaguzi unakuja, tuwe makini. Tusikubali kupewa hela. Ukipewa hela kula, lakini fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tuweke viongozi waliokuwa sahihi, tusije tukapata tabu miaka 4 tena mingine. Umeelewa? Kwa hiyo wanachama kazi ni kwao katika kuijenga nini? Simba. Na hii Simba inatakiwa ianzie chini. Tusipige kelele na wale wa juu tu peke yao. Tuanzie kwenye wilaya, kwenye matawi. Tukitoka kwenye, ukiona msaliti kwenye tawi mnatakiwa kiongozi mumtoe. Tukitoka kwenye tawi tunaenda tunaomba uchaguzi za wilaya zifanyike. Tuweke viongozi waliokuwa sahihi kwenye wilaya, kwa sababu hawa wilaya ndio watakusanya wanachama wa wilaya na kuweka umoja uliokuwa sahihi. Lakini leo unakuta viongozi wa wilaya hawafanyi vikao mpaka mwenyekiti wa nini ndio awaambie fanyeni, na yeye ndo anakuwa mgeni rasmi katika hicho kikao.
Awape taarifa.
Kama mnataka kumdiscuss yeye, hamna uhuru wa kuzungumza.
Hamna uhuru wa kuzungumza.
Tunatakiwa tuwe na vikao vyetu vya siri, tunakutana kwa siri, tunawadiscuss wao ili kuijenga Simba iliyokuwa imara. Tukitoka wilayani tukipata viongozi sahihi, wilaya itaenda kutengeneza nini? Mkoa sahihi. Viongozi wa mkoa sahihi ndio ataenda kututengenezea viongozi wa kanda sahihi. Viongozi wa kanda ndio wataenda kututengenezea nini? Simba iliyokuwa sahihi taifa. Si umeelewa? Umeona hizi ngazi? Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano inaanzia chini. Serikali za mitaa.
Wajumbe hawa sio wa mitaa wanakuja serikali, mwenyekiti wa serikali za mitaa wanapanda, diwani anakwenda wanakuja mpaka unakuja kuipata serikali kuu. Ina maana mambo mengi yanaanzia wapi? Yanaanzia chini. Sasa sisi chini tunakusahau, tunadili na wajuu. Wale wa juu washawadhibiti hao wa chini. Hakuna kitu chochote kinachofanyika. Leo umoja wa Simba ule Simba nguvu moja umepotea kwa sababu hatuanzii chini. Si umeelewa? Kwa hiyo ili tuijenge Simba tunatakiwa tuanzie kwenye matawi, tuje kwenye wilaya, tuje kwenye mkoa, twende kanda, hatimaye ndio tunagusa uongozi wa nini? Wa taifa. Ndio tutajenga Simba iliyokuwa imara.
JB, Simba ikiwa bado ipo kwenye sintofahamu kama hii, umesema hamuelewi chochote kuhusiana na usajili. Young Africans leo saa 5 usiku tayari wanakuambia wanaanza kushusha vyuma. Allan Okello ambaye alitajwa Simba mlikuwa mnamhitaji, tayari Engineer Hersi Said alimfungia safari akaenda kumalizana naye. Mtaenda kuwa watu wa mwisho kwenye usajili namna hii kila siku?
Unajua anayefurahia mwisho ndio anakuwa anapata furaha kuu. Lakini sasa sisi kwa Simba inatia shaka.
Hata kufurahia mwisho.
Ehe, inatia nini? Inatia mashaka. Sometimes mtu utaongea kishabiki, lakini mwisho wa siku ukikaa kwenye uhalisia wa mpira, huyu jamaa ataifikisha Yanga mbali. Umeelewa?
Jamaa gani?
Huyu engineer. Kwa sababu kwanza yuko tayari kukosolewa.
Engineer Hersi Said.
Pili, huwa anajirekebisha makosa yake, ingawa mashabiki wa Yanga hawaongei. Umeelewa? Lakini watu wa Simba tukishaongea, engineer anavifanyia kazi hivyo vitu. Si umeelewa? Kwa mfano sisi tuliongea wachezaji wa Yanga, Yanga usajili wake umefeli, amesikia, anawatoa kwa mkopo, analeta vyuma vingine. Kwa hiyo anastahili fani, anastahili pongezi. Si umeelewa? Anastahili pongezi, ni kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye ana good forecast. Kila siku nasema ana good plan, ana good coordination, anakuwa nini accountable. Huyu ndio kiongozi bora. Kwa hiyo yeye anaona kabisa kwamba kweli hapa mimi nimefeli, anarekebisha. Unamtoa huyo si nani Ecua, si Doumbia, si nani, unaenda kuwaletea watu vyuma vingine. Anatoa vitu Angola, ameenda kumfuata Allan Okello. Kama watafanikiwa watakuwa wamepata wachezaji waliokuwa nini? Waliokuwa bora. Kwa hiyo kikubwa ni wawaombee dua watu hao wachezaji, kwa sababu anaweza alikuja Juma Balinya hapa. Sawa eh? Lakini mwisho wa siku namba zake zikamkataa kule. Si umeelewa eh? Kwa hiyo ndo sajili za Bongo nini zilivyo.
Kuna watu wanasema mna chochote cha kujifunza sasa hivi, kuiga sio dhambi. Uongozi wa Simba mnatakiwa muige chochote kitu kutoka kwa Engineer Hersi Said, kwa sababu zamani aliwahi kutweet rais wenu Mo Dewji akawaambia Young Africans kipindi mambo yako vibaya kwa upande wao kwamba anatamani kuona uongozi wao ukisimama na wakaleta ushindani mkubwa kwa Simba. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti.
Cha kujifunza kipo, kuleta utulivu. Sawa, engineer amefanikiwa sana katika kuleta utulivu ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Watu wote wanaongea kauli hii, wakikwambia hatuchezi hatuchezi. Tunacheza, tunafanya nini? Tunacheza. Hii Simba haipo. Simba leo kuna kundi wengine alubadili, wengine si kisomo, wengine si Timangungu, wengine si Mo, kila mtu anaimba slogan yake. Kwa hiyo hilo ndo tatizo, hatuimbi katika slogan moja.
Chochote cha kumalizia JB kwa ajili ya timu yako?
Cha kumalizia, watu wa Simba tunatakiwa tuanzie kwenye matawi, twende kwenye wilaya turekebishe uongozi, twende kwenye mkoa, hatimaye ndo twende kwenye nini? Kwenye taifa, ili tuweze kuijenga Simba iliyokuwa bora.
Asante JB.
Asante sana.